E bana, Jux ametuma kijembe. Juma Jux ameamua kuwapa maneno makavu wabaya wake wote ambao walikuwa wakimzungumzia yeye vibaya kwa sababu tu ya yale mazingira ambayo yalikuwa yametokea na kuonekana yeye huenda akawa na matatizo, na ndio maana watu wengi walikuwa wanamuongelea vibaya. Yes, e bana, moja kati ya masakata ambayo yalikuwa yako moto sana mitandaoni kama wiki 2 zilizopita ni pamoja na sakata la Juma Jux ambalo alikuwa linaonekana ama akisemekana kwamba kuwa yeye ana shida kubwa ambayo imempelekea kupungua mwili wake ghafla, na watu wengi walikuwa wakituma vijumbe ama walikuwa wakiposti picha zake na kuandika neno "Free Jux", kwa maana Jux aachiwe huru. Sasa iko kitu Juma Jux bwana kilikuwa kinamuuma sana, na of course kiukweli kinaumiza kwa sababu yeye hana shida yoyote na wala hana kasoro yoyote, lakini kwa sababu gani watu wamekuwa wakimzungumzia vibaya? So huenda watu waliamua tu kuzungumza hivyo kutokana tu na mazingira yao wenyewe ambayo waliokuwa wanayaona. So Juma Jux bwana, baada ya kutokea mazingira yote na mambo yote, so hapo juzi bwana alikuwa akipiga show yake huko London UK. So ameongea ama amekuja kuachia maneno yake ambayo watu wengi sasa hivi yamewagusa ama yamewauma sana moyoni mwao, kwa sababu walikuwa hawapendi kumuona Jux akifikia hapo alipofika. So Juma Jux bwana amekuja kuchapisha katika Insta story yake na kuandika na kusema kwamba kuwa nyinyi endeleeni kuropoka tu, mimi nafanya maisha yangu na kila kitu changu kinakwenda kama kawaida ambavyo vile mimi nilikuwa nahitaji. So wambea wote ambao walikuwa wakimzungumzia Juma vibaya hivi sasa bana, inatakiwa watambue kwamba kwa Jux bana anaenjoy maisha yake na wala hana changamoto yoyote, bali ni wao tu ndio ambao wanaamua kumuona kama vile ana shida. So Jux amemalizana nao watu kikubwa kama hivyo, na wala hahitaji kuona umbea wowote ama taarifa zozote zikiwa zinasema ama zinamzungumzia yeye vibaya hivi sasa, na tayari ameshafanya kazi yake huko Uingereza na anazidi kuendelea na tour yake kama ilivyo ada. So cha msingi sisi tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitachoendelea, ama Jux atakuja na surprise gani nyingine kuhusiana na maisha yake. So na sisi tukipata tutakujuza wewe hapa. Cha kufanya endelea kubaki na sisi kwa kuacha comment yako hapo chini, vile vile usisahau kushare video hii na kulike, lakini pia kama bado haujajiunga na familia hii nikukumbushe tu kwamba kwa bado haujachelewa, cha kufanya bonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi tuko hapa kukujuza kila kitu. Have a good day. See you till next time.